Oh yes, wako Jaco TV popote ulipo tupo na kama kawaida kukupa kitu kizuri, na usisahau kwamba ukapata huduma nzuri kupitia gari yako na pia kuboresha vitu vyako vikawa bora kabisa kupitia chombo chako unachokitumia kwa sasa hivi. Usisahau wako Jaco Spare Part wako kwa ajili yako kuweza kuboresha vitu vyako na gari yako iwe good na safi kabisa. Leo niko na Abiudi katika Juma and Prisi party siku ya leo. Nataka nizungumze naye. Kama unafahamu, nimezungumza na Loraiz, amezungumzia kuhusiana na ubunifu na pia kuwa tofauti kwa wasanii wa Tanzania kuweza kufanya vitu tofauti zaidi. Niko na Abiudi hapa. Abiudi amekuja na idea tofauti ya kuimba tofauti, lakini pia tazungumza naye zaidi, ilikuwaje mpaka ukaona kwamba kuna utofauti labda wa kuja na sauti ya design kama ile kujipigia instrumental mwenyewe, imekuwaje? Uliwaza nini zaidi?
Huko ndani nahakikisha naenda kumhojieni. Yaani nitamtafuta.
Unaweza vitu vingi kwenye maisha, kwa sababu vitu vingine ni idea ambazo unazileta kwanza Mungu wewe mwenyewe binafsi binadamu huwezi ukasema kwamba oh, mimi na idea hii na hii kwamba nifanye.
Unasikia? If nikaingia ndani nitahakikisha namhojieni. Basi.
Kwa hiyo nafanya kile ambacho labda Mungu anaweza kukuwekea kwenye maono yako, kwenye kichwa chako make sense kwamba natakiwa nifanye hili jambo au natakiwa nifanye hivi na hivi.
Mimi nimealikwa sema vile nimesahau pale.
Sasa vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa uvifanye na kwa ubora zaidi na zaidi.
Sikasema vile tusituje kwa wingi.
Kwa
Okay, Abiudi, umekuwa ukifanya game kwa muda mrefu sana mitaani na pia kwenye media tumekuona. Labda niambie kuna changamoto gani haswa zaidi katika industry hii, labda pengine katika muziki wako na vitu vingi?
changamoto hamna, ila unaangalia kwamba kitu gani ambacho unaweza unaangalia kwanza furaha yako na kuangalia kazi ambayo inaweza kufanya kitu ambacho hakitokuumiza wewe na hakitogharimu maisha yako, na unaangalia pia kwamba mwenyewe unahitaji nini, kwa sababu watu wengi wanakurupuka alafu wanajikuta wameangukia kwenye mikono ambayo ni mibaya na baadaye nakuja kumgharimu zaidi. Kwa mimi kama Abiudi ninaangalia kwanza kuna ofa hii hapa na ofa hii hapa, hii ofa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba unaridhika na ofa ambayo inakuja mbele yako. Sio kila ofa ya kukurupukia, unaweza ukakurupuka. Zeni hivyo, watu wengi wananiulizaga hili swali kwamba kwani Abiudi kwamba hujapata mtu wa kukusupport. Unaangalia pia ofa yake ikoje na inaenda kwa muda gani.
Jana. Unborn child, I'm still inside the womb.
So mimi bado kijana, umeelewa? Siwezi nikafanya kazi kwa kama maisha yangu yote kuyariski moja kwa moja kwamba nifanye kazi ambayo inaweza kunipa labda miaka 10 niwe niko kwenye game, miaka 15 niwe niko kwenye game.
I'm not intending to be born.
Unaangalia kwamba ni ofa ya design gani. Kwa hiyo ina vipengele vingi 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 ambavyo unatakiwa utumie akili, na usipotumia akili itakugharimu kwenye maisha yako.
Okay, sasa hivi vijana wamekuwa wakitumia akaunti zao mbalimbali kuweza kusupport kazi zao na wewe tumekuona katika akaunti tofauti tofauti. Vipi kuhusu wewe mwenyewe kuweza kujipangilia katika pengine labda akaunti na vitu vingine?
Swala la akaunti ni swala ambalo kidogo linasumbua kwa sababu unapokuwa umefungua akaunti unatakiwa uwe na kitu kama mradi. Mfano mimi kama Abiudi sijatulia kwenye mawasiliano kusema moja kwa moja, kwa sababu mimi sipendi kusema uongo, kwamba kutembea kwenye mawasiliano moja kwa moja kwamba Abiudi nimefloat sehemu moja, hiyo bado sijaweza kudumu nacho hicho kitu.
Za mwaliko haina hata
Kwa nachojaribu kukifanya ni nini? Ni kutunza tu account number ya account, yani password za account. Nikipata simu naingia na kwa hewani, nisipopata hivyo. Mimi mwenyewe bado ni kijana ambao najitafuta. Kwa
Sawa, tumeona umeshirikiana na watu wakubwa, kuna Chifu Godlove, imekuwaje pa labda ni nini hapo kipo?
mtu mzuri yote anapotokea anafanya jambo lake anashukuriwa, na mtu anapokuja kwa chifu kama chifu, siwezi kusema kwamba alikuja kwangu kwa ajili ya nini. Nilikutana naye kama kukutana naye tukasema kwamba tuenjoy kuweza kufanya kazi,
Babu ngoja kwanza.
Unajua naye anakuwa kama sio yeye.
tukafanya project kama vile kuongea, tuliimba kidogo Tukaongea, kila mtu alieleza kitu chake hivyo, kwa kukuwa na maongezi mengine nje ya
Okay, sawa Abiudi, nataka nijue kwamba labda wewe unapingana na instrumento za piano, ngoma na magitaa, ndio maana unapiga mwenyewe kwa mdomo wako na pua yako. Nielekeze hapo. Twende hapo kidogo.
Bali muda mwingine mshike mtu mwingine.
Ah, sipingani na mziki.
Haya.
Mi napenda mziki, napenda vitu vizuri.
Kamkanda.
Kwa najaribu kuongeza tu na mimi ujuzi wangu nijulikane na mimi talent yangu ipo.
Nenda sasa pale tutasimama.
Ila sipingani na vyombo. Nipo mle mle.
Uko mule mule na hebu tuelekeze inakuwaje, kwa sababu biti zako zinaonyesha kabisa kuna uhalisia fulani kupitia wewe mwenyewe, pua pamoja na mdomo. Hebu tuonyeshe kidogo tu, na inakuwaje na ulifeel vipi mpaka kuzalisha hicho? Nataka unipigie Wako Jako sasa, Wako Jako TV moja tu.
La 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 la. Le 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 le. Wo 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 wo. Wo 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 wo.
Mimi naweka.
Sina habari, sina habari mimi, sina neno mia biudio.
Wako Jako Spare Part.
Wako Jako. Sielewi bado sijakalili. Sijakalili babu.
Wako Jako Spare Part ni sehemu bora ambayo inakupatia wewe vifaa vya magari original kutoka Japan na Dubai.
Asante.
Labda inatosha, labda kuna kingine unge share kutoka kwako, mashabiki zako wakakufuatilia zaidi.
Nawashukuru tu wote ambao wanaendelea kunisupport. Kuna watu hata mitaani wakiniona sehemu wananisapoti kwa vitu vingi, kwa naendelea kuwashukuru sana.
Awa bwana, ndo hivyo, Wako Jako TV kwenye kona, we show love, tunakwambia tu tunafika.